Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwa simu ambazo hazina mashiko au hazina sababu ya kupiga, kwa simu hizi za dharura ambazo zinapigwa kwenye chombo cha habari, sasa hivi imefikia hata 10, 15 zinafikia kwa siku. Japokuwa kwa kupitia elimu ambayo mtaweza kuitoa ninyi wenzetu waandishi wa habari, nina imani wananchi wataendelea kuelewa umuhimu wa hizi simu na kuto kuzitumia vile wanavyoona wao inafaa. Zibaki kuwa ni simu za dharura kweli, kwa sababu tusibaki kulaumu serikali kuto kutimiza wajibu wake wakati wewe pia ni msababishaji wa kuto kufanya kazi sisi ile inayotakiwa kwa wakati na kuwafikia wananchi kwa wakati kwa ajili ya kutoa huduma ya kuzima moto na kuokoa maisha ya watu na mali zao. Tozo hizi zimeainishwa na hazilipwi kwa pesa taslimu na wala hazikabidhiwi kwa watendaji, yani askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Pesa hizi zinalipwa kwenye akaunti maalum ya serikali ambapo mteja anapaswa kwenda kulipa yeye mwenyewe na sio kumkabidhi askari pesa hizo. Na kama unatilia shaka yoyote, tafadhali fika katika ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ofisi ya kamanda wa mkoa. Kwa kila siku ya Jumatano, siku ambayo nimejipangia, napokea yawe malalamiko, ushauri na kadhalika. Kwa kufanya hivi tutaondoa kero kwa wananchi, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuhudumia wananchi, kuokoa maisha ya watu na mali zao. Sambamba na hilo, kama nilivyosema kwamba tuna deal na ukaguzi wa tahadhari na kinga ya moto pamoja na kuzima moto na kufanya maokozi mbalimbali. Ili kutupata kwa urahisi, narudia tena, tumia namba 114. Narudia, tumia namba 114. Namba hii ni ya bure, lakini kuna baadhi ya raia, baadhi ya wananchi wanaitumia namba hii ndivyo sivyo. Wengine hata wanaweza kupiga, wanasema nilikuwa na kusalimia. Tambua kwamba unapopiga simu hii, wakati huja kuwa na nia nayo ya kuhitaji msaada wa haraka, iwe wa kuzima moto au uokoaji, kuna ndugu yako jirani, kuna rafiki yako, kuna mwananchi ambaye ana shida, basi namba hii itaonekana iko engaged, yani iko inafanya kazi. Utambue kuwa muda huo utakuwa unapoteza wewe. Na watu hufanya hivyo kutokana na kuona kwamba hii namba ni ya bure, haikatwi hela yoyote kwa mitandao yote. Lakini hata hivyo nitoe angalisho kwamba tayari tuna mashirikiano mazuri tu na mamlaka za mawasiliano. Ukikamatwa kwa kutumia ndivyo sivyo hii namba, utambue kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu unatenda kosa la jinai ya ukaguzi wa maeneo yote ili yawe salama ndani ya mkoa wetu dhidi ya majanga ya moto. Hii ni pamoja na majengo mbalimbali yanayoendelea kujengwa ili yawe yana miundombinu sahihi ya tahadhari na kinga ya moto. Nikiwa na maana kwamba tangu mchoro unapochorwa na mtaalamu Huo mchoro unapashwa upitiwe nasi ili kushauri kitu gani kifanyike.